Jamani, nawasihi mameneja, msipende kuchukua wasanii wakubwa ambayo waliokubuu kimaisha. Msanii mkubwa hapo alipo, msanii mzee tuseme, sio mkubwa, manake mkubwa ungewa kama Diamond Platnumz anakuingizia pesa. Msanii mzee aliozeeka kachoka na maisha yake tena kashindikana. Bwana, wasanii wazee hawana shukurani. Utakuta unamtoa kimaisha au kisanaa, baadaye hakukumbuki kabisa tena, wewe anakuona fala tumbwa kachoka takataka Bombay. Ni haeri hela yako uende ukajengee makaburi, nenda hata kwenye vituo vya afya kawape wagonjwa, pita hospitali, kuliko kumfadhili mzee anaojitia msanii. Sijui tumeelewana? Utakuja kuumia bure na nafsi yako. Hata kama ukilalamika, lawama zote haziendi kokote, zinafukiwa chini tu. Kwa hiyo mimi nawaombeni jamani, chonde hizo hela bora muende mkafanyie mambo mengine, lakini binadamu hawana wema. Utamfadhili hapa mtu, utampeleka studio, atatoa nyimbo yake video, atafanya hivi, atajulikana kimataifa, lakini wewe hutokuja kujulikana tena. Akishatoka anakuona wewe fala tu, una lolote. Msaada wote uliompa ni bure. Naongea hayo jamani, mimi amenikuta na lazima niwaambieni na wenzangu, binadamu hawana wema, hususani msanii mzee. Msanii mzee ashakubuu na maisha yake, tena anawaza leo kesho awe na maisha mazuri. Ujana wake ameshafeli huko miaka na miaka, anataka aje akuumize wewe, akuharibu wewe na hela zako. Usipotoa zile hela, ye heka heka anakukasirikia. Tena akikuta maendeleo nyumbani unayafanya, anakasirika, utafikiri yeye ndio umemtoa tumboni kwake. Anataka yeye zile hela azitumie kwa fujo, afu baadaye akuache choka mbaya. Jamani, kuweni makini na hela zenu. Hizo hela kama amutaki kuzifanyia chochote, bora mfanyie mambo mengine kabisa kuliko kwa fadhili wazee. Manake mimi na hao wanawaita wazee waliokubuu, wasiokuwa na shukurani. Mpe chakula ale, mfanyie chochote, lakini takataka tu anakuwa mbwa na akusamini chochote, na zile hela zako zote ulizotoa ni bure tu, hamna cha maana. Mimi naongea leo jamani, ukweli natoa, na ukweli unauma, lakini nautoa. Msanii mzee hana maajabu. Msijaribu kuchukua msanii mzee, utakuja kumbuka siku na utakuja kumkumbuka Foibe. Mimi ni Foibe naongea hapa. Wasanii wazee hawana maana tena. Hata kijana mwenyewe, angalia na kijana mwenyewe.